Linasema hivi, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Nyinyi huwa mnasema hawa watatu ni umoja au hawa watatu ni utatu?
Unapoambiwa ni umoja ni katika utendaji.
Lakini wenyewe ni utatu. Lakini wao ni utatu.
Si umeshaambiwa wako watatu?
Wapo watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Ehe. Tena uzuri wenyewe umetajiwa.
Na hawa watatu ni nini?
Ni umoja. Haima.
Kwa nini unafikiri ilikuja ikabadilishwa ikaonekana hawa watatu ni utatu? Mtazamaji wa Simulizi Zone, tunakaa hapa na Mwalimu George Isaac George kwa ajili ya kujadili Roho Mtakatifu. Huyu ni mwinjilisti ambaye ameona baadhi ya masomo yetu. Moja ya somo ambalo tulilifanya na Mwalimu Masawe, hasa tulikuwa tuna base kwenye upande wa Utatu Mtakatifu. Tulikuwa tunataka tuifute ile hoja ya Utatu Mtakatifu, tukawa tunamzungumzia Roho. Roho ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Roho wa Kristo ni nani? Roho wa Mungu ni nani? Na Roho Mtakatifu ambaye tulishushiwa ni nani? Roho wa kweli ni nani? Tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu ya kutaka kufuta zile zana za Utatu Mtakatifu, kwamba Utatu Mtakatifu si fundisho la Biblia, si fundisho la Mwenyezi Mungu, wala si fundisho ambalo Kristo Yesu alifundisha, wala mitume wale wa mwanzo ambao wapo kwenye Biblia walifundisha. Ni fundisho ambalo lilikuja kuingia baadaye katika kanisa. Kwa hiyo mtumishi hapa aliona lile somo na akasema hapana, mlivyoongelea Roho Mtakatifu sivyo hivyo alivyo, sivyo hivyo mnavyoelewa. Kuna uelewa mwingine tunaweza tukafanya hapa na ukatusaidia zaidi kuelewa na kujua jinsi gani ya kumwendea, kufuata dini ya Mwenyezi Mungu. Mtumishi, habari ya leo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio.
Habari.
Habari ni nzuri kabisa, japokuwa nimekutambulisha, unaweza kujitambulisha kabisa wewe mwenyewe kwa kazi zako, watu wakakufahamu zaidi.
Okay, mimi naitwa Isaac George Mwakipisile. Okay. Ni mwinjilisti.
Ndio. Okay.
Tumetumwa na Bwana kufanya kazi ya Mungu katika ulimwengu.
Okay. Kabla tujaanza kipindi changu, huwa napenda nifahamu msimamo wako. Wewe unakuwa upande gani hasa? Wewe unasoma zaidi maneno au wewe unafunuliwa zaidi na Roho Mtakatifu ndiye anayeamua, au akili yako, uelewa wako wa kawaida ndio unaoamua hili neno ndio lipo hivi, au unafuata theolojia, tuseme mafundisho, ile miongozo ya makanisa ambayo tayari ilishatolewa kwa ajili ya sisi ambao tuna waumini tuifate?
Nashukuru kwa swali lako zuri. Mimi bwana siwezi kufata miongozo ama kwamba mapokeo.
Okay.
Tuna Kiswahili kizuri tunasema mapokeo.
Ndio.
Lakini tunayo maandiko matakatifu ambayo yameandikwa kwa uweza wa Mungu mwenyewe na kupitia mitume wake na manabii. Kwa hiyo ni msingi mkuu ambao hauwezi kupingika.
Okay.
Naam.
Okay. Kwa hiyo leo tukasema tufanye kipindi kwa ajili ya kujibu zile hoja alizokuwa ameziraise Mwalimu Masawe, hasa kwa ajili ya kufuta Utatu Mtakatifu, kwamba ile roho kikubwa tulichokuwa tunalenga kwamba Roho Mtakatifu si nafsi ya tatu ya Mwenyezi Mungu. Ndivyo tulivyokuwa tunafanya kile kipindi tulichokuwa tunaongelea, kwamba Roho wa Mungu si nafsi nyingine isipokuwa Yesu Kristo ni nafsi, Mungu Baba ni nafsi zinazojitegemea, lakini Roho Mtakatifu si nafsi nyingine. Nikasema sio mbaya, kwa sababu umesema una konsani, unahusika juu ya hili, tuje tuongee hili, tuongee kuhusu Roho Mtakatifu. Tuanzie hapa kwanza, Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, Roho ni nani?
Okay. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu kulingana na mujibu wa Biblia.
Okay. Okay.
Kwa jinsi ambavyo tunavyojifunza au nilivyojifunza, amezungumziwa kwa mapana sana kwenye maandiko.
Ndio. Okay.
Katika nyanja mbalimbali ya vitabu, Roho Mtakatifu unamuona. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo ni nafsi ya tatu ya Mungu.
Ndio.
Katika link ya Mungu,
Ndio. Ndio.
yeye yupo juu, Mungu Baba.
Okay.
Lakini sasa ni kama cabinet, ni cabinet ya Mungu ambayo kwa namna ile kuna Mungu Baba, Yesu Kristo ambaye ndo mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu. Hizi nafsi ni tatu, zimezungumzwa kwenye Biblia nzima.
Hizo nafsi tatu zimezungumzwa kwenye Biblia nzima.
Ndio, zimezungumzwa kwenye Biblia nzima. Ukimuona Mungu Baba over the top, lakini Yesu Kristo mwanae, alafu Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Na katika Katika uumbaji wa Mungu tunamuona pale Mungu anapoumba ulimwengu. Mwanzo 1
Ndio.
anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kabisa.
Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mwanzo kabisa Roho wa Mungu anatajwa, anatamka.
Okay.
Lakini
Kato kawaida vile. Okay.
ukienda mstari wa 26 unakuta anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndio. Ndio.
Mungu anaongea, Baba mwenyewe, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Okay.
Lakini ukiangalia pale huwezi kuona anaongea na nani. Lakini utagundua kwamba kutoka mwanzo pale kuna nafsi mbili zimetamkwa. Mwanzo 1:1 anasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Ndio.
Sasa unaangalia dot, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, anatajwa Mungu Baba over the top.
Okay.
Lakini anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu, ikatulia juu ya uso wa maji.
Okay.
Sasa utaona hapo vimetajwa vitu viwili.
Ndio.
Cha kwanza Baba Mungu katajwa.
Ndio.
La pili unaona Roho ya Mungu.
Okay.
Wakati ni kitu cha kujiuliza tu kirahisi, yani ni jambo la kawaida tu kujiuliza, kama Baba Mungu ameshatajwa, inakujaje itajwe tena Roho ya Mungu?
Okay.
Hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Na unaondoka navyo, unaondoka nazo point kama hizo, unaambaa nazo kulingana na Biblia inavyojifunua yenyewe.
Sawa, kama Biblia inavyojifunua wenyewe. Kabla tujazama sana, umesema Mungu ana nafsi tatu. Ni nani katika Biblia amefundisha kwamba Mungu ana nafsi tatu? Katika hao waandishi, kwa sababu sisi tunajua kuna waandishi, nani kaandika? Isaya kaandika, Marko kaandika, Luka kaandika, Mathayo, Yohana. Nani amefundisha kwamba Mungu ana nafsi tatu?
Okay. Sasa kabla sijakujibu hilo andiko, hilo andiko uliloniuliza, naomba nikusomee kwanza andiko moja hapa katika kitabu cha Suleiman, Misali.
Hilo swali.
Misali moja, nina maana hadi kusomea ili andiko.
Nisome.
Misali moja anasema, Misali za Suleimani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli, kujua hekima, adabu, kutambua maneno ya ufahamu.
Ndio. Ndio.
Naomba kuanzia hapo nielewe.
Nakuelewa.
Kujua hekima, adabu, kutambua maneno ya ufahamu,
Kabisa.
kufundishwa matendo ya busara katika haki, hukumu na adili, kuwapa wajinga welevu.
Sawa sawa. Kabisa.
Neno wajinga, okay.
Kaka yes.
Neno wajinga au ujinga sio tusi, ni mtu ambaye hajui kitu.
Ndio. Kuna watu wanasemaga ni tusi.
Ni kuelewa tu vibaya tu kwa mtu.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama ni tusi, ndio nasikia kwako leo.
Basi ndo wajifunze hivyo kwamba neno ujinga ndo labda nikihama kidogo samani nikamchukua muasisi wetu wa nchi ya Tanzania.
Ndio.
Alisema kwamba tunapokwenda shule tunaenda kutoa ujinga.
Kabisa.
Kwa hiyo sio tusi.
Wala hamna anayesemaga tusi, ndio nashangaa wewe kwa nini unasema ni tusi.
Nimekupa tu mfano.
Sawa, tuendelee.
Bahati nzuri wewe mwenyewe umeniambia mwanzoni kwamba kuna watu wanasema hivyo na ulikuwa hujui.
Mimi nilikuwa nauliza swali kama kuna watu wanasema ni tusi.
Haya, asante. Turudi kwenye point.
Tuendelee.
Kuwapa wajinga welevu na kijana maarifa na hadhari, mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na wenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia.
Okay.
Kufahamu, nataka kuanzia hapo sasa.
Ndio.
Kufahamu methali, kitendawili na maneno ya wenye hekima na mafumbo yao.
Kabisa. Sawa.
Umeona?
Ndio.
Hiyo ndo kanuni ya maandiko ya Biblia, kuyajua.
Sawa sawa.
Kufahamu methali, Biblia ina mfumo huo.
Okay.
Kuna methali kwenye maandiko humo, kuna vitendawili humo, kuna maneno ya wenye hekima na mafumbo yao ambao ndo manabii na mitume.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa huwezi kuambiwa eti kwamba kama vile posta pale mjini pale Mungu yuko pale, basi kungekuwa hakuna sababu ya kumtafuta Mungu.
Ndio.
Yaani ni direct watu tungepanda tu daladala, mwenye sijui usafiri wake angefika pale tukamvamia Mungu. Lakini Mungu alijificha ili aonyeshe trick ya kwamba nani anampenda.
Sawa sawa.
Unapozidi kutafuta kwa kina ndipo unavyozidi kujua zaidi na kwa kupanuka, kulingana na swali lako sasa.
Kabisa. Kabisa umeongea vizuri. Twende sasa, ni nani katika waandishi wa Biblia aliyesema Mungu ana nafsi tatu?
Okay.
Wa kwanza kabisa ni Yesu Kristo.
Alisema Mungu ana nafsi tatu. Okay.
Na kama nilivyokuambia vitendawili, mafumbo, methali.
Alisema kwa mafumbo, kwa vitendawili, kwa methali.
Pale Yesu ametuonyeshea kama fumbo.
Ameonyesha kwa fumbo.
Ambalo liko wazi. Hakuna
Kwa hiyo kasema wazi au kasema kwa fumbo?
fumbo liko wazi.
Hivi okay.
Fumbo liko wazi. Ndo mwenye hekima atatambua.
Okay, sawa, haya tusomee hilo andiko linalosema Mungu ana nafsi tatu.
Okay, hilo andiko kwa mara ya kwanza kabisa tunalipata Mathayo 3 mstari ule wa 17, 16, 16 na 17 nitasoma.
Mathayo 3, Mathayo 3. Sawa, soma.
Anasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua, akaja juu yake.
Ndio. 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 Okay. Ndio. Okay. Okay.
Namalizia 17. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Ndio. Okay.
Sasa hili ni fumbo
Hilo ni fumbo, ni kitu kipo wazi kabisa.
ambalo Yesu alikuwa anabatizwa,
Yesu, au Yesu alikuwa abatizwa hapo? Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa ua, hakushuka kwa mfano wa ua?
alishuka kwa mfano wa ua, ilisikika.
Sauti ya mbinguni ilisikika, haikusikika? Sasa hapo kuna fumbo gani?
Okay, yani kwa nini nasema ni fumbo? Kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa wanapata shida hapa.
Hakuna mtu anaipata shida hapo, kwa sababu kila mtu anakubali hapo Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa njiwa. Yesu Kristo alikuwa anabatizwa, anakubali, na alipanda akitoka kwenye kubatizwa, na roho ya Mungu ilisikika na sauti ya Mungu ilisikika kutoka mbinguni. Sasa hapo tuseme hapo ni nani aliyesema hapo kuna nafsi tatu? Ni wewe au ni mwandishi au ni Yesu Kristo?
Ndo nakuja sasa ili kwamba nikuambie kwamba Yesu hapa anatufundisha, kwa sababu hakuna ambaye alishawahi batizwa isipokuwa ni Kristo kwa ubatizo wa maji, kwa namna ya nguvu tatu kwa wakati mmoja.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Hakuna.
Kwa namna nguvu tatu.
Kwa wakati mmoja. Yohana alibatiza, lakini hakutaja Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Mungu Baba, hakutaja.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ila Yesu tunamuona sasa anabatizwa kwa jina lake.
Okay.
Pili, Yesu huyu
Alibatizwa kwa jina lake.
yeah.
Kwa ubunifu wako au kwa nani hapo kawaida? Kwa maandiko kwamba Yesu alibatizwa kwa jina lake, kwa sababu najua kuna mafundisho ambayo Yesu alifundisha kwamba nendeni mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu alibatizwa kwa jina lake kutoka kwenye maandiko au ubunifu wako?
Si ubunifu wangu.
Ehe.
Nashukuru kwa sababu umenitangulia, nilikuwa nakuja huko.
Okay.
Nilikuwa nataka nikupe andiko la Mathayo 28 mstari wa 19. Yesu anasema endeni mkawabatize watu kuwa wanafunzi, watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu
Ndio, kwamba kwa wanafunzi Ukimbatiza hivyo mtu anakuwa mwanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Okay, Yesu alibatizwa kwa jina la nani?
Sasa ndo hapo sasa. Ili Yesu tujue kwamba alibatizwa kwa jina lake, maana ndo swali lako. Yeye ni Yesu Kristo, ana jina ambalo ndio Kristo Yesu. Akalifaa kwamba yoyote atakayebatizwa abatizwe kama mimi nilivyobatizwa kwa jina lake yeye mwenyewe. Umeona? Maana yeye ndo muasisi wa huo ubatizo kwa jina la Yesu. Umeona? Kwa hiyo ina maana kama kilikuwa kina maana, ina maana kwamba alibeba kuwaambukiza wanafunzi.
Lakini tukubaliane kwamba kwenye maandiko hapa haijasema Yesu alibatiza kwa jina la alibatizwa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hiyo ni wewe umeifumbua tuseme.
Hapana.
Tuseme ni Roho Mtakatifu kwa kushukia umeifumbua kwamba Yesu alibatizwa kwa jina la Yesu. Lakini kwenye maandiko hajasema Yesu amebatizwa kwa jina la Yesu, si ndio?
Hapana, kwa sababu nimekusomea kule Injili ni namna ya mafumbo. Kwa hiyo kama usipoelewa hapa, utaona Yesu hajabatizwa kwa jina lake.
Ndio, maana wewe ndio umeelewa kwamba Yesu amebatizwa kwa jina lake, sio maandiko alivyosema. Maandiko yamesema amebatizwa kwa jina lake.
Naomba hivi, nimekuwasomea kwa njia ya mafumbo, Injili inaeleweka hivyo. Kwa hiyo sasa utajua kwamba
Kwa hiyo hilo ni fumbo kwamba Yesu alibatizwa kwa jina lake ni fumbo.
yes, kwa jina lake, kwa sababu ndo nilikuwa nakuja ukanitangulia.
Ni fumbo.
Mara ulishasema mbona pako wazi. Tunaona Roho yuko wazi.
Hapo bado hatujamalizana na utatu.
Tunamwona Mungu yupo wazi.
Nazungumzia tu lile neno lilivyosema hapa Yesu tunaona anabatiza kwa nguvu tatu, amebatizwa kwa jina lake yeye. Lakini hapo sisi hatujaona akibatizwa kwa jina lake, maana yake hapo umefumbuliwa wewe. Maana yake tukisema hivyo, mimi leo nikienda nikiongea na mtu kwamba Yesu alibatizwa kwa jina lake, na alifahamu mtumishi wangu Isaac George alisema Yesu alibatizwa kwa jina lake. Sitasema Biblia kwa sababu watasema funua soma, sitaonyesha. Si ndio? Na mimi kwenye moyo wangu sitaona nimefunuliwa kwamba Yesu alibatizwa kwa jina lake.
Unajua neno imani Imani
Ndio sasa hiyo ni imani. Wewe tufumbulie kabisa wazi kwa sababu watazamaji ni wengi, hata sisi wenyewe tunataka kujifunza.
Okay.
Kwa hiyo wewe tuambie kabisa, hii naona nimefunuliwa mimi, naona kabisa hapa Yesu amebatizwa kwa jina lake. Lakini kwa maandiko hapa hajasema, kwa sababu hata mtu yote ukimuonyesha hapo akasema soma hapa, hata wewe mwenyewe unaona Yesu amebatizwa kwa jina lake, hataona.
Hivi kuna Yohana alimbatiza Yesu, sawa bwana?
Kabisa.
Kama Yohana alimbatiza Bwana Yesu, Yesu alikuwa na haja gani ya kubatizwa?
Ndio.
Kwa sababu Yesu, ubatizo ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Kabisa.
Yesu alikuwa hana haja ya kubatizwa kwa sababu yeye hana dhambi. Lakini ili apate kutupa fundisho sisi, lazima aanze yeye mwenyewe kwanza.
Okay.
Kwa ajili hiyo sasa ndio maana anatupa kule, anatulifaa kule katika ile 28:19, mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sawa, huko tumemaliza. Hapo hatujaona andiko. Twende sasa hapo. Hapo tumesoma hayo maandiko kwamba Yesu alikuwa anabatizwa, sauti ilisikia kutoka mbinguni, Roho alishuka kwa mfano wa ua, Yesu mwenyewe ndo anabatizwa.
Ndio.
Twende sasa hapo utuambie ni nani aliyetufundisha hapo kuna nafsi tatu.
Okay.
Hapo sasa Yesu mwenyewe anafundisha, mwandishi au wewe unatufundisha kwamba kuna nafsi tatu?
Okay. Kitendo kilichofanyika kwa Yesu hapa kimeonyesha tayari tatu.
Ndio. Nafsi ni tatu. Nani sasa anayetufundisha kwamba hizo nafsi ni tatu? Wewe hapa ndiye unaona nafsi tatu. Kitabu kimeonyesha kwamba kuna nafsi tatu, au mwandishi aliyeandika aliandika bwana kuna nafsi tatu.
Okay. Twende katika kitabu cha Yohana, nikusomee pale Yohana.
Sio ungejibu kabisa hapo kwamba tunapata kwa nani? Kwa mwandishi, kwa Yesu mwenyewe, kwa wewe.
Hapa ni kwa Yesu.
Yesu mwenyewe ndiye anayefundisha.
Kwa sababu jinsi Yesu alivyokuja na alivyotuambia au alivyotutuma.
Hapa alikuwa aongei Yesu, kumbuka. Hapa alikumbuka aongei Yesu.
Yaani ni kwamba
Anayesema Roho wa Mungu alishuka sio Yesu, si ndio anayeongea hapa?
naomba nirudie ile andiko nisikilize. Anasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, sio Yesu anayeongea.
Sio Yesu anayeongea. Sawa kabisa. Ili tunataka tujue nani anayetufundisha kwamba kuna nafsi tatu.
Alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua akaja juu yake.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Yesu kweli hapa umuoni akijinadi, akijielezea, ila anazungumzwa.
Ndio. Ndio.
Hiki ni kitabu cha Mathayo.
Ni Mathayo kwa hiyo ndo anaongea.
Mathayo anaongea. Lakini nataka nikufungulie mahali ambapo Yesu mwenyewe anazungumza.
Sasa si hapo hapo kwa hiyo hatuitumii katika kuonyesha na,
Hii tunaitumia kwa sababu gani?
kwa sababu hapo mimi naye mtafuta ni mtu anayeongea kwamba kuna nafsi tatu. Ni Yesu ameongea, huyu mwandishi hapa Mathayo ameongea, au ni wewe unaongea? Na kabla kwanza tujakubaliana kama kuna nafsi tatu au hazipo, ila ni nani anayeongea kwamba kuna nafsi tatu?
Nasema hivi, andiko aliko moja. Maandiko yako mengi yamejifunua. Uking'ang'ania kwa hapa hapa sawa, tutahama.
Sing'ang'ania hapo hapo, si tutahama tu sasa hivi. Nataka kwanza nijue ambaye anasema hapa kuna nafsi tatu ni wewe mwandishi au Yesu ndiye amesema Mungu ana nafsi tatu?
Hili ni andiko.
Okay.
Andiko ndilo linalozungumza, linatufunulia kwa awali ya kwanza linatufunulia kwamba tunaona kuna Mungu Baba mbinguni, Roho Mtakatifu, mbingu zinafunuka, anashuka, anamshukia Kristo Yesu.
Kwamba Mungu ana nafsi tatu. Ndio. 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 Ndio.
Yesu anabatizwa, ameshabatizwa, anapanda kutoka kwenye maji, Roho Mtakatifu anatua juu yake. Kwa hiyo katika mazungumzo hayo yanaashiria ukweli uliopo ndani ya maandiko. Kwa hiyo kwa kusoma mujibu hapo tunaona kabisa watatu wakishughulika kwenye jambo moja.
Kabisa, yaani wewe unachoongea ni sahihi kabisa. Ninachotaka nijue, wewe umetaja neno nafsi tatu. Kumbuka sisi hapa mimi nikisoma hapa sitaona nafsi tatu. Wewe ndiye umeona nafsi tatu. Mungu kasema kuna nafsi tatu, au Yesu hapa ndiye anayesema Bwana sisi tupo, yani Mungu ana nafsi tatu? Kwa sababu tunachotaka tu si Mungu ana nafsi tatu.
Labda unaweza ukawa mtumishi unanielewa vibaya hapo kwenye nafsi tatu. Sio kwamba Mungu, sio Mungu, yani sio Mungu Baba au kama mimi niliyekaa hapa eti humu ndani ya mwili wangu na nafsi tatu.
Sikuelewi vibaya, ana nafsi tatu ambayo kubwa ni Mungu Baba. Ndiyo. Okay.
Sio maana hiyo ambayo dhana hiyo ambayo Biblia imezungumza au maandiko imezungumza.
Okay.
Yaani nafsi tatu angeongezeka watatu baina yangu mimi na wewe hapa.
Okay.
Yaani ndo maana ya maandiko ilivyo.
Okay.
Kwamba mimi, wewe na watatu angekuwepo ambao wanajitegemea.
Ndiyo. Ndio inakuwa nafsi tatu.
Nafsi tatu.
Sawa kabisa. Sasa ndio ninachosema kwamba hapa si tumesema kuna nafsi tatu? Mtumishi, wewe ndiye unayesema kuna nafsi tatu au maandiko haya yanasema kuna nafsi tatu? Kwa sababu Mungu hajatumia tu labda roho, aliwatuma hadi watumishi kama kina Musa.
Nilivyo
Si aliwatuma? Musa tunajua ni nafsi.
Sawa.
Alimtuma Yesu Kristo. Yesu tunajua ni nafsi. Alimtuma Roho Mtakatifu. Sina uhakika kama Roho Mtakatifu ni nafsi nyingine kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Ila wewe si ndio unaona ni nafsi? Ni wewe au maandiko haya kwamba ni nafsi tatu?
Maandiko yamefunua nafsi tatu ambazo zilikuwa zimedili kwenye jambo moja.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Kama leo watu ambao wanapenda penda mambo ya sherehe na nini wangesema shughuli.
Okay.
Shughuli moja imejumuishwa watu wangapi pale? Lakini shughuli hii moja ilishughulisha nafsi tatu kwa wakati mmoja.
Okay.
Maandiko yamefunua. Kwa hiyo hayo maandiko yanajenga imani kwangu.
Kwamba kuna nafsi tatu.
Nafsi tatu kuanzia hapo.
Mwalimu, mimi nakuelewa vizuri.
Yeah.
Ninachouliza kwamba kwa mfano wewe nafsi tatu unaipata wapi? Tusingekuwa na vitabu vingine, ungekuwa tunajua maana, yani hata neno tu nafsi tatu ungekuwa unajua kutoka kwenye Biblia. Ungeipata wapi? Kwa sababu vitabu vingine na watu wengine wanakuja wanatufundisha. Kwa mfano hata ukinitajia nafsi tatu, maana yake tukifungua kwenye Biblia si hatutaiona.
Nafsi tatu.
Hatutaona nafsi tatu.
Utaiona kwa nini? Sio, yani unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kuelewa, au unasema na wewe kidogo samani, nimekugusa, labda unashindwa kuelewa.
Ndio. Na mimi nashindwa kuelewa. Hata Biblia yenyewe inashindwa kuelewa, sio mimi tu.
Ni kwamba tunaweza tukasimama watatu hapo, alafu hakuna maelezo yoyote yakatuelezea kwamba sisi tuko watatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini mtu atakayetoka pale akaenda huko sehemu, alituona sisi kwa macho,
Ndio. Ndio. Ndio.
ataelezaje?
Ataeleza nimeona watu watatu.
Ndio nafsi tatu hizo.
Okay. Haya, sawa, tuendelee basi. Kwa sababu swali langu ni lile lile kwamba kweli Mungu ana nafsi tatu, ni mwinjilisti gani au mwandishi gani wa Biblia aliyeandika Mungu ana nafsi tatu? Tulikuwa tunamtafuta hapa hatujamkuta aliyeandika kwamba Mungu ana nafsi tatu. Umesema hapo tumeonyeshwa hizo nafsi tatu. Sawa, tuendelee basi ambapo tutakuta mwandishi yeyote katika Biblia ameandika kwamba Mungu ana nafsi tatu. Popote kwenye Biblia.
Sasa labda sijui nirudie tena. Ukisema Mungu ana nafsi tatu, kuna watu wanajenga dhana kwamba Mungu ni mmoja, lakini ndani yake kumegawanyika mara tatu.
Ndio. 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 Okay, basi sawa, tuelezee wewe unaposema Mungu ana nafsi tatu unamaanisha nini?
Biblia imefunua, nimeeleza mwanzo kwamba Biblia imefunua wako watatu washuhudiao mbinguni.
Basi kama imeshafunua tu. Ndio.
Wako watatu.
Ndio.
Sasa hii wako watatu maana kwamba ni wahai, wanaishi.
Ndio. Sawa.
Umeona, kama wanaishi maana yake ni nafsi.
Sawa. Sawa kabisa. Kwa hiyo wewe unataka uelewe kwamba Mungu si mmoja ila wapo watatu.
Unaona?
Kwa sababu wengine umesema wanaelewa kwamba Mungu ni mmoja alafu huyo Mungu amejigawa mara tatu. Kwa hiyo wewe unachotaka kumaanisha kwamba Mungu si mmoja ni watatu. Au unamaanisha nini?
Okay, sasa ukija kwenye topic ya kuhusu neno Mungu,
Tunazungumzia tu hapo kwenye utatu.
ukija kwenye neno Mungu ni pana sana, kwa sababu Mungu ni jina ambalo limekusanya hawa watatu.
Ndio. Okay, kwa hiyo Mungu ni mmoja ila amegawanyika mara tatu au Mungu ni watatu.
Nielewe hivi? Narudia tena.
Ndio.
Neno Mungu ni jina. Labda ningekupa mfano.
Huko naona unaenda mbali. Tungeenda tu shortcut, watu siku hizi waelewa sana. Mungu ni mmoja aliyegawanyika mara tatu au Mungu ni watatu?
Unajua unaweza ukaniharakisha alafu ikaeleweka sivyo maana ambayo iko kwenye maandiko. Yaani kwenye maandiko neno Mungu ni neno moja, ni kama company.
Okay.
Ni kama neno familia.
Ndio.
Familia ni neno moja, ukilikuta pale limetulia liko familia.
Kabisa.
Lakini ndani yake mle ndani, ile package iliyomo ndani, utakuta kuna baba, kuna mama, aidha watoto au mtoto.
Ndio. Kuna watoto. Sawa kabisa.
Ikitimia ndio inaitwa familia.
Kabisa.
Sasa neno Mungu ndio liko hivyo.
Okay.
Na ndio maana hata shetani alifanya vita. Hii ni issue nyingine, naweza nikawachanganya watu wakashindwa kuelewa.
Ndio maana shangaa tunaenda mbali kwa sababu hapo tunachozungumzia tu ni utatu. Ukiona unazunguka zunguka hivyo maana yake hakuna majibu, si ndio? Kama kuna majibu wewe twende tu moja kwa moja watu wataelewa.
Majibu yapo. Majibu yapo.
Wewe waache watu wataelewa.
Majibu yapo, ndio ndivyo na kujibu kwamba ni sawa na neno familia.
Okay.
Na uzuri wenyewe hata baadhi ya vitu fulani Mungu ni kama alitulisisha hivi.
Kabisa.
Kuna vitu kama alitulisisha. Neno cheo baba unaliona ni moja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini lini cheo ile ni neno baba. Katika nyumba yangu mimi ni baba.
Ndio.
Lakini mimi mwanangu namuita baba.
Sawa.
Baba njoo. Hata wakati mwingine mamangu mimi ananiita baba njoo, ananiita mimi baba mamangu. Unaona?
Yaani huko tuna hiki kipindi kitakuwa kirefu sana kwenye maelezo ambayo hayana kazi yoyote.
Sasa
Hapo tunachozungumza nimekuuliza tu swali ukasema nakuharakisha. Basi sasa kwa baada ya maelezo hayo kutoa, Mungu ni mmoja aliyegawanyika mara tatu au Mungu ni watatu?
Nilikuwa namaanisha kwamba ukitamka neno Mungu umemgusa Yesu, umemgusa Roho Mtakatifu, umemgusa Baba.
Kwa hiyo Mungu ni watatu.
Kwa nafsi zinazojitegemea ni cheo, ni nafasi lile jina la waumbaji.
Ndio.
Ndio maana utakuja kuona hivi Yesu ana jina lake mle ndani.
Hao watatu ni utatu au umoja?
Ni utatu.
Ni utatu. Tusome hilo andiko linaloonyesha hao watatu ni utatu.
Ni utatu.
Halipo.
Unasemaje andiko?
Tusome hilo andiko linaloonyesha kwamba Mungu ukisema Mungu unamaanisha Yesu Kristo, unamaanisha Baba na Roho Mtakatifu, alafu hao watatu ni utatu.
Sasa kuna vitu vingine mtumishi au ndugu mwandishi huwezi ukavikuta kwenye Biblia.
Ndio.
Ni sawa sana kusema hebu nitafutie neno sigara kwenye Biblia.
Aha. Kwa ngoja basi.
Unaona?
Tuseme twende basi kwenye hilo andiko ambalo linaonyesha kwamba kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, alafu hao wote wanashirikiana ni umoja. Hilo lipo, si ndio?
Nitakupa.
Hilo la utatu hapana. Hilo la utatu hapana.
Nimekupa mfano pale, umeuelewa kwamba vizuri kabisa, umeelewa. Nikakwambia hivi kuna watu watatu wako pale.
Ndio.
Alafu hakuna maelezo yoyote ila isipokuwa ukaja pale ukupata maelezo ukaondoka ukaenda kuulizwa.
Hiyo nimeshakuelewa, twende tu kwenye andiko moja kwa moja.
Sasa katika namna hiyo ndio unatakiwa uondoke hivyo kulingana na maandiko yalivyo.
Okay.
Yaani unakuta mahali pengine maandiko yanajifunua, wako watatu wazi kabisa na wana umbo.
Okay.
Ndio maana Yesu alimuona Roho Mtakatifu.
Okay.
Maana huwezi kusema unamuona Yesu, unamuona Roho Mtakatifu. Katika kumuona Roho Mtakatifu eti useme sio umbo.
Haina shida, twende kumbuka hapo tunacho dili nacho ni nini?
Umeona? Sasa ngoja nikupe. Okay, ngoja nikupe, umeniambia nikupe andiko ambalo linaonyesha kwamba hao watatu ni wamoja, si ndio? Au ushirika, si ndio?
Ndio. Ni aidha ni utatu au ni umoja. Kwa sababu mara nyingi tunachojuaga, wewe endelea kwa nitafuta andiko. Tunachojuaga, tunachoambiwa ambacho wote ndio tunapewa hayo mapokeo ni kwamba hao watatu ni utatu mtakatifu. Lakini Biblia ukifunua yenyewe inasema wao ni umoja. Unaona inapingana na hayo mambo ambayo, kwa sababu tunaposema utatu si haujaanzia baada ya Yesu kuja. Umeanza kabla na ulikuwa ni imani za wapagani. Zilikuwepo utatu. Yaani utatu ulikuwepo tangu mwanzo.
Sijakuelewa.
Utatu ulikuwepo kwa Wababiloni.
Unajua kuna vitu vingi shetani, hapo ndo watu wanashindwa kuelewa. Kuna vitu vingi shetani yeye anajiingiza kwa Mungu. Unaelewa?
Sawa, tuendelee. Lakini
Yaani kuna vitu ambavyo shetani akiona vya Mungu viko OG na yeye analeta kwake pale, anapachika ili ionekane ni vile.
ndio. Mmoja wa hicho kitu ni utatu. Mmoja wa hicho kitu alichokiingiza ni utatu. Kwa sababu kwa mfano twende kwenye hilo andiko umelipata?
Shetani amejishirikisha kwenye mengi katika mambo ya Mungu. Na andiko lipo nimelipata
Okay.
katika nasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili mstari wa pili 3, wa pili 13, 14.
Ndio. Ndio. Okay. Inasema
Anasema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
ndio. Ndio. Okay.
Umeona? Kwa hiyo sisi katika maisha tunayoishi lazima tutambue hawa watatu ni shirika.
Ndio. Ndio. Hawa watatu ni ushirika, wakati hilo neno linaloonyesha pale linaonyesha kwamba Roho naye anashiriki katika hao wawili. Si ndio hivyo hilo andiko lililosoma? Linaonyesha hao watatu wanashirikiana au huyo Roho anashiriki katika hao wawili.
Hujanielewa? Yaani katika
Si hilo andiko, sio mimi. Sio sijakuelewa wewe. Sema labda sijalielewa andiko. Si andiko hapo umesoma kwamba ushirika ni wa nini? Wa Roho. Ushirika ni wa Roho, sio wa hao watatu.
naanza tena, turudie tena.
Ndio.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Wetu Yesu Kristo. Hiyo ni neema. Pendo la nani?
Neema ya Bwana.
Nani?
Mwenye neema ni nani?
Yesu Kristo.
Aha.
Mwenye pendo?
Pendo la Mungu ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Okay.
Ukishaweka na, ni nafsi tayari nyingine hiyo.
Okay.
Yaani hajasauliwa, kashirikishwa.
Ndio.
Umeona eh? Sasa sijui hapo kama umenielewa.
Tuendelee mbele.
Aha. Kwa sababu kama ingelikuwa sio hivyo, ingesemwa hivi, kama Roho Mtakatifu ingekuwa sio au sio jina au asingekuwepo au asingehusika, ingesemwa neema ya Bwana Yesu.
Wala usirekebishe maandiko.
Nataka tu kitu fulani. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu. Si ndio katika Yohana 3:16 kule alitupenda sisi akamtoa mwana wake wa pekee sababu ya upendo huo wa Yesu wa Mungu Baba.
Wewe endelea, endelea.
Angesema ushirika Ukae nanyi nyote.
Sawa.
Kati ya hao wawili tu ingetosha.
Kubwa ambalo tunalifanya siku ya leo ni kutaka kujibu kile kipande ambacho likisema Masawe kuhusiana na Roho Mtakatifu. Ndio ndipo nikakuuliza Roho ni nani? Roho ukaniambia ni nafsi ya tatu ya Mungu. Ndio tukawa tumekuja hapo kwamba hiyo nafsi ya tatu ya Mungu, kwamba Mungu ana nafsi tatu, unaitoa kwenye Biblia kwamba Mungu ana nafsi tatu. Kuna mwandishi hata mmoja amefundisha kwamba Mungu ana nafsi tatu, ukasema waandishi hawajafundisha, si ndio?
Nimekueleza hivi.
Yaani wameonyesha kwamba wapo watatu lakini hawajafundisha. Sisi tulioona ndo tunafikisha taarifa kwamba wapo watatu, si ndio? Si kama mfano ule ulionitolea
Nimekueleza wazi kwamba katika maandiko yanajifunua yenyewe, kuna nafsi tatu yanajifunua.
kwamba kuna nafsi tatu.
Sio vitu vingi kwenye maandiko vimeelezewa kama kukopiwa kama ilivyo. Ya, mfano nakupa mfano. Yesu ni Mungu. Lakini umkuti mahali Yesu anajiita yeye Mungu. Lakini ukisoma maandiko yanamuonyesha Yesu ni Mungu.
Sawa, kwa sababu tunachofafanua hivi, nataka hilo kwenye Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Tuendelee hapo hapo, alafu nikusomee neno hili.
Ndio.
Linasema hivi: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Nyinyi huwa mnasema hawa watatu ni umoja au hawa watatu ni utatu?
Unapoambiwa ni umoja ni katika utendaji.
Lakini wenyewe ni utatu. Lakini wao ni utatu.
Si umeshaambiwa wako watatu?
Wapo watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Ehe. Tena uzuri wenyewe umetajiwa.
Na hawa watatu ni nini?
Ni umoja. Haima
Kwa nini unafikiri ilikuja ikabadilishwa ikaonekana hawa watatu ni utatu? Si ndio? Ni kuna Utatu Mtakatifu au hujui ile mtumishi?
hiyo tu ni kauli iliyotoholewa kutoka kwenye watatu. Unaelewa? Kama watu wanashindwa kuelewa au ndugu mwandishi hapo kidogo labda pana kutatanisha, ni kwamba ni kauli iliyotoholewa kutoka kwenye neno watatu. Yaani unaweza ukasema hivi, tena swali lako zuri sana. Unaweza ukasema kwamba watatu, sawa eh? Lakini sasa unafika sehemu unaeleza kesi ya hao watatu. Katika uelezaji wa hiyo kesi yao hao watatu, unaona, utasema utatu wao. Utakuwa umekosea hapo sentence?
Kwenye Biblia utakuwa umeongeza, kwa sababu yenyewe si inasema usiongeze neno lolote usije ukalaaniwa, si ndio?
Hapana. Kama ndio hivyo basi hata wachungaji wasingekuwa wanatufundisha, maana wanaongeza mengi katika, anasoma andiko anaendelea kulifafanua kwa mapana akiwa kanisani.
Si ndio imesema?